Bwana, niko zangu Mwanza. Niko katika soko kubwa kabisa hapa Mwanza, soko la samaki maarufu Mwaloni. Unaona hapa shughuli zinaendelea, alobeba dumu haya, alofanya hivi haya. Dagaa wote mnaokula nyinyi lazima wapitie hapa, kwa sababu hapa ndo samaki wote wa kisiwani. Kuna visiwa visiwa vingi, mizigo yote inashuka hapa. Lakini mimi ujio wangu hapa nimemfuata Maganga kupiga naye story, fullback ya Singida United. Ndo kwao hapa Mwanza. Nimemfuata Mwanza, nimemtimbia Mwanza kupiga naye story. Wewe unajua Maganga alikuwa mwizi wa nyama. Wakati yuko mtoto ameiba sana nyama jikoni, kafumaniwa sana na bi mkubwa. Nyama moja anakula, nyingine anaitia mfukoni na moto wake. Njoo msikilize Maganga. Niko na fullback hapa ya Singida United, Maganga. Mtu mmoja na mwili mkubwa hivi. Hapa kwa chini hapo kuna ndugu yangu mwenyewe almaarufu Mvunja Kuni. Ana pesa ile neno Mvunja Kuni limekuwa neno maarufu sana sasa hivi. Tupo kwenye jumba bovu hapa. Maganga hivi huku home sio?
Huku home nimefikia yani, so home kabisa yani.
Home kabisa, yani nyumbani kabisa, yani home kabisa wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Mm.
Da! Kigoma bwana kwa Manyema.
Ha, Muha, yani Muha yani seme Waha kule.
Waha. Kwa hiyo ukipata injury unakimbia hospitali au unapiga simu nyumbani? Yaani injury ya goti mbwa, hospitali kwanza au nyumbani?
Hospitali kwanza.
Kwanza.
Yani kwanza lazima hospitali ukapime ujue tatizo ni nini.
Halafu ndio unapiga simu.
Ah, simu za nini? Simu labda nitamwambia mama, labda mama nimeumia. Kwanza hata sometimes mama sipendi kumwambia kwa sababu mama kama ukimwambia hata kama kitu kidogo anachukulia kikubwa sana yani. Kwa hiyo yani
Okay, mtu akupaniki.
kwa hiyo
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu
namaliza kwanza mwenyewe.
umwambie. Maganga ni mstaarabu sana, ni mtu mmoja ambaye mkimya mkimya hivi, mstaarabu nini, lakini kazi yako uwanjani haiendani na appearance yako uliokuwa nayo nje ya uwanja. Yaani nje ya uwanja ni kama mlokole fulani hivi, lakini uwanjani kazi yako iko tofauti, unagonga sana nini, yani ile hiyo inatokana na nini?
Hiyo unajua kwanza unajua unapokuwa kazini lazima ulinde kazi yako, unajua eh? Kwa hiyo yani masuala ya nje ya uwanja inakuwa ni tofauti sana kwa sababu pale inakuwa ni ajira, unajua watu wamenichukua niwafanyie kazi, pia ni maisha yangu. Kwa hiyo lazima nijitume, nihakikishe kazi inakuwa vizuri.
Kigoma umetoka sehemu gani Kigoma pale? Kasulu. Timu yenu ya Kasulu ya mtaani kabisa inaitwaje?
Hiyo kitambo sana unajua kwa sababu nimetoka muda mrefu sana.
Wewe umetoka kule muda mrefu sana.
Nimetoka kule muda mrefu sana.
Ulivyotoka muda mrefu ukaja wapi? Ukaja Mwanza ukaenda
Hapana, kwa sababu babangu alikuwa ni mkuu wa chuo. Kwa hiyo alivyotoka Kigoma kahamia Mbeya. Mbeya sehemu moja inaitwa Tukuyu.
Tukuyu.
Kwa hiyo nimekaa sana kule Tukuyu, baada ya Tukuyu ndo nikaja Mwanza.
Kwa hiyo mipira yako yote Tukuyu. Chama lako la Tukuyu nalikumbuka.
Tukuyu. Sijacheza, yani mimi kwanza nilikuwa nacheza timu ya chuo yani. Kwa sababu nilikuwa mtoto wa kota.
Sasa wewe umefikaje Mbao? Umefikaje Mbao? Yaani Mbao umefikaje?
Mbao bwana, Mbao ni story ndefu ujue, kwa sababu mpaka kufika Mbao kwanza kuna timu fulani ambazo nimetoka huko.
Ndio hiyo ndio nilitaka mimi.
Kwa sababu timu kabisa nilianza academy hapa Mwanza, kuna academy inaitwa Mash, ya Mash, namkumbusha marehemu Mash.
Ya marehemu ile.
Kwa hiyo nilikuwa pale Mash nimecheza. Baada ya hapo nikapata nafasi, kuna kocha alikuja, alikuwa rafiki yake Mash, alikuwa ni Mrundi. Mrundi alikuwa anaitwa Mailot, yeah. Kwa alivyokuja pale kama kufundisha fundisha, alikuja kusomea kozi. Kwa hivyo kwa kule akawa ameomba kama unajua kama afanye mazoezi naye kufundisha fundisha. Kwa hivyo fundisha kama ametupenda mimi kwa mimi na mchezaji mmoja anaitwa Nasoro Idi, sasa hivi yuko biashara. Akawa ametuchukua sasa akatupeleka Burundi. Burundi kule tumeenda tumecheza cheza, ametupeleka daraja ya kwanza kule Burundi. Lakini katika kucheza daraja ya kwanza mimi sikufanikiwa. Yaani Sikufanikiwa kucheza ile timu ya daraja ya kwanza kwa sababu wakati wanasajiliwa, yani nataka kuisajili, yani kunisajili, nilipata nafasi ya kwenda kufanya majaribio timu ya ligi kuu, ambapo timu hiyo alikuwa anafundisha Etienne Ndayiragije. Kwa nilivyo Burundi kule.
Kule Burundi.
Kwa nilivyoenda kufanya majaribio, namshukuru Mungu nikafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo sikuweza tena kucheza ile daraja ya kwanza, nikaingia ligi kuu.
Oh. Mzee Wazali. Lakini kipindi hiko umeenda Burundi kupo fresh yani.
Nilikuwa fresh.
Maputo yale yaliye pufu yale yale.
Sasa yale yalikuja baadaye
Baadaye wakati upo kule.
nipo kule, na ndo kitu kilichosababisha mimi kurudi.
Ehe. Ahe, hapo patamu hapo kuna uhondo hapo. Maana mvunja kuni najua huyu angekuwa yeye angeondoka usiku wa manane poli kwa poli.
Kabisa kabisa.
Ilikuwaje? Yani
Bwana, kwa sababu kule rais yule kuna wanaompinga na wanaomkubali.
ndio.
Umeona eh. Sasa kwa kipindi cha uchaguzi wakawa wamesema bwana, wewe kama utataka kugombea tena, maana sisi tutaandamana.
Ndio.
Umeona? Sasa mimi nilivyosikia hivyo, kama kesho yake ndio, yani ndio kwamba rais atatoa tamko kama atagombea au sigombei. Na akigombea tu kwamba watu wanaanza maandamano. Mimi nikawa nimfuata kocha Etienne nikamwambia, kocha bwana, unajua ile asili yetu bwana uoga, afu ukisikia bwana mimi hayo mambo sijai kuyaona.
Watanzania mambo yale tuyawezi.
Sasa nikamwambia teacher bwana, mimi naomba niondoke. Teacher akaniambia, bwana wewe huwezi kuondoka.
Hapo balaa halijaanza bado.
Hapo alijaanza, nikasema bwana mimi niwahi mapema. Akasema bwana wewe usiondoke bwana, hakuna kitu kitakachotokea wala nini, wewe kuwa fresh. Sasa mshikaji wangu yule na solo naenda naye yule, yeye alivyosikia hivyo, yeye hata hakuchelewa. Yaani hakukaa kwa siku ya Ijumaa, yeye alikata tiketi siku hiyo hiyo akaondoka.
Wewe ukabaki.
Sasa mimi nikabaki, kocha sasa akaniambia, bwana wewe usijali, hamna kitu, usiwe muoga. Nikamwambia sawa. Sasa asubuhi ya Jumamosi tunaenda, kwanza akatangaza hiyo jioni, akatangaza bwana mimi nitagombea. Umeona? Mitaani sasa kule mimi nimetoka mazoezini, watu wanasikia bwana kesho itakuwa balaa kwa sababu rais katangaza kwamba atagombea. Nikampigia simu kocha. Nikamwambia bwana kocha, ndio ushasikia hivyo, huku watu wanatishia kwamba kesho balaa nikitawaka, afu Burundi.
Kesho balaa. Alafu Burundi. Wewe nakupa akili ile Burundi wanavyocheza chinjana ile.
Afu mimi sasa nipo Uswahilini, yani niko nyumba tuseme kama nyumba saba, yani nafika barabara kuu, yani alami ile barabara kuu. Sasa kocha akaniambia bwana wewe acha uoga. Kocha akamind akamwambia bwana sasa unanisikiza mimi unawasikiza wao? Mimi ndo nakwambia mimi nimekuwa huku na nini najua hamna kitu. Nikamwambia poa basi, nikasikilizia. Asubuhi tulikuwa tuna mazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye uwanja mmoja hivi wa chuo kikuu. Sasa asubuhi tumeenda tumeanza mazoezi, tunaona wanachuo wanashuka huko chini na mabango.
Do.
Ndo tumeanza warm up hapo. Wanashuka na mabango. Wenzangu bwana wanasema, bwana washikaji ndo wanaenda hao. Umeona? Sasa mimi walivyoniambia hivyo kwanza moto wote ukakata yani.
Ubaridi umekupata.
Ubaridi umenipata, nikasema hapa kitakuwa balaa. Sasa kocha akatuambia bwana hapa tuhame uwanja. Twende tukatafute uwanja, kulikuwa kuna uwanja fulani hivi kama umezungushiwa upo ndani ya uzio. Akasema twende tukanani kule huku tutoke itakuwa kama vurugu vurugu. Sasa wakati tunatoka tunahama, njiani unakutana na mapolisi yani. Washajiandaa, wameshika zile ngao, wameshika mabunduki nini, umeona?
Ndiyo Yeyote anayekuja sisi tunaye.
Nilichanganyikiwa sana. Yaani nilichanganyikiwa sana. Yaani pale akili ilirudisha nyumbani, yani pale sasa ningekuwa nyumbani hapa yani. Mambo kwanza umeona?
Unaiwaza Tanzania.
Ehe. Sasa tumefika kwenye ule uwanja, mlinzi akatukazia akatuambia bwana hamruhusiwi kufanya mazoezi kwa sababu hali ya nchi sasa hivi haijakuwa nzuri, kwa inabidi mwende majumbani.
Anazidi kukuvuruga.
Yani mimi hapo sasa yani ananichanganya yani. Sasa bwana kocha akanambia bana fresh bana, nende nyumbani tutawasiliana kitakachoendelea. Poa poa. Sasa washikaji wengine wakaondoka na magari yao, wengine bodaboda. Sasa mimi naenda kutafuta bodaboda sasa niende nyumbani. Nilikuwa nakaa sehemu inaitwa Cibitoke. Na kipindi cha nyuma hiyo sehemu ndio ilikuwa vurugu, yani kipindi kile wameuana sana.
Ndiyo Cibitoke.
Ehe, zilikuwa Cibitoke. Sasa nimefika pale namuita bodaboda, bana vipi poa, inakuwaje fresh? Bana nipeleke Cibitoke. Anambia wapi Cibitoke? Ah, mimi huko siendi bwana. Hali ishakuwa mbaya. Nilichanganyikiwa sana yani. Nikasema sasa mimi leo nitafikaje huko?
Utafikaje?
Bahati nzuri bana nikampata jamaa mmoja hivi akaniambia bana mimi sikufikishi kule, ila nakusogeza tu. Wewe ukifika kule utapata njia yako nyingine ya kufanya.
Sina jinsi, ikabidi nikakubali tu, nikachukua jamaa kanisogeza. Sasa wakati tunapita sasa tunakutana na watu sasa wanaandamana ile. Kishawaka hivyo. Watu wanapiga kelele, nini unajua? Da jamaa akasema sasa mimi nakuacha hapa. Nikamwambia da mwanangu mimi huwezi kuniacha kwa watu hawa. Umeona?
Sasa yaani huko unapokaa wewe wenyewe wa Burundi wanaogopa kufika.
Yani si ndio hivyo yani yani kule ndo kama wanaonekana yani wapo wabishi yani.
Watata.
Yani wapo wabishi kwamba kule ndo vurugu zote yani wana kule wanatokea.
Kama vile kwa Kinawa, Mtwara. Ukitaka Kalawa bara lake sio dogo.
Sawa, basi nimefika kule, jamaa akaniacha akanipeleka sehemu fulani hivi ambao hamna vurugu vurugu sana, nikatulia kwanza pale, nikavuta vuta muda huku naogopa kichezo.
Kocha hapo hujaongea naye tena.
Kocha tumeachana kule mazoezini, nikaenda kwake.
Ah, okay.
Basi tumefika kule nikampata jamaa mmoja hivi akanikimbiza paka home. Nimeshukuru sana nimefika nyumbani, akili bado haijakaa sawa. Nimeandaliwa msosi pale, nakula lakini akili haipo, umeona?
Akili yako haipo.
Nakula bana, imefika kajioni jioni hivi. Nikaanza kusikia chuma ya kwanza bwana. Huko boom. Nikastuka kwanza, nilikuwa nakula nikaacha kwanza kula. Alafu pale nilipokuwa nakaa kwa kuna nakaa kwa ule kocha wangu wa zamani ule alonichukua kwamba sasa yeye kasafiri, nimebaki na mke wake pale na watoto, na kwa kuna mgeni fulani amekuja pale, kwa wote wanawake afu na watoto.
Ndio.
Rafiki yangu ule yeye kashaondoka huyo, kasharudi Tanzania. Sasa mimi nimekaa kule, imepigwa risasi ile imepigwa juu. Mimi kwanza nikastop kula. Sasa wale wanawake wote wananiangalia mimi yani. Umeona? Unajua huyu si ndo kichwa labda ndo nimebaki pale. Kumbe mimi mwenyewe yani pale sipo, yani ipo mwili tu, yani roho haipo. Umeona? Basi zimeendelea pale, sasa ikabidi na mimi nijikaze tu ile kiume bana.
Kiume.
Lakini nasema hapa nikitoka naenda kumpigia simu teacher yani mimi niondoke.
Sitaki kubaki.
Sitaki kubaki. Basi nimeendelea hivyo kesho, yani kila siku inavyozidi kwenda ndio yani hali inazidi kuwa mbaya yani.
Inazidi kuwa mbaya.
Unasikia mara sehemu si kuna mtu kapigwa kule kafa, unajua nini, umeona? Issue ikawa hivyo yani. So nilikuwa na uoga sana yani. Alafu nikisikia zile chuma unazisikia karibu kabisa hapo da.
Ambazo hujawahi kusikia kwenye maisha yako.
Sijawahi kusikia. Yaani nisha kusikia tu ile wewe unaambiwa si jeshi lasafisha si nini vifaa vyake hivyo. Lakini sio unasikia kwamba anapigwa mtu si nini, labda kwenye TV.
Tanzania raha. Kwa historia yako unaniambia kwamba mzee alikuwa lecturer chuo, sio?
Kwa mkuu wa chuo.
Alikuwa mkuu wa chuo. Wewe ilikuwaje ukaingia kwenye mpira? Mimi ninavyojua watu wengi kwenye mpira wakiingia shule wameshaacha. Aidha wameingia mitini au ni ngumu. Kwa hiyo lazima mlitofautiana na mzee ndio maana wakaingia huko.
Yani kwanza mzee hakuwa hapendi kabisa nicheze.
Hakuna mtoto mwenye elimu anayependa mwanae acheze mpira.
Sasa hakuwa hapendi, lakini sasa kwa kuna washikaji zake yani wakija nyumbani wanamwambia da mwanangu kijana wako Ana kipaji kabisa yani anaweza yani, umeona?
ana talent.
Mpaka nyumbani labda kwa mfano kule Tukuru ilivyokuwa wanakuja wanachuo wanamuomba, umeona? Naomba mwanao akanisaidie nini, kwa sababu mimi kwanza kutoka nyumbani kwa kazi sana, ujue. Kwanza babangu alikuwa mtu wa dini, umeona? Yaani mimi nilikuwa nikitoka nyumbani nimeagizwa na yeye au saa 10. Kwa sababu mimi kila ilikuwa ikifika saa 10, yani hata kazi gani ukinipa siwezi kufanya kwa sababu ni muda wangu wa kwenda mazoezini. Kwa hiyo kila ikifika muda huo mimi naondoka. Kwa hiyo nilikuwa nashinda sana nyumbani, yani nahisi ndo kitu kilichonijengea mimi hata kuwa unajua yani, kwa sababu
kuwa na tabia fulani ambayo
kwa sababu baba alikuwa anapenda sana maadili yani, hapendi si upinde pinde si alikuwa hapendi. Kwa hiyo mimi nimeendelea kucheza mpira kule Tukuru, nimecheza sana, lakini Tukuru sikuweza kupata Mimi nimeishia form 4.
Elimu imeishia wapi? Ukutaka kuendelea tena?
Sikutaka kuendelea.
Lakini mzee alikuwa anataka uendelee.
Hakuwa anataka niendelee kabisa, yani mpaka, ila nashukuru Mungu kwa sababu mimi mzee ashatangulia mbele zake.
Sawa.
Umeona Nashukuru.
Pole sana.
Kwa mpaka inatokea hilo tukio alikuwa ashaniruhusu bana, kwa kuwa ushaamua. Tena hakuniruhusu kwa kupenda. Maremash kocha huyu ndo alimfuata.
Kwenda kumuomba.
Kwenda kumuomba, bwana kijana wako namuomba mimi kwa sababu nimemuona ana kitu fulani yani, unajua yani ana kipaji, anaweza akapata mafanikio kwa mbeleni, kwa namuomba usimzuie, nikabidhi mimi.
Mbao. Mbao bwana, mlikuwa mko fiti sana, fiti yani mko fiti, sio mchezo. Fiziko rafika vile timu ya jeshi. Mazoezi gani mlikuwa mnayafanya special?
Yaani niseme
Au wewe mwenyewe ulikuwa unajua kama nyinyi mlikuwa mko vizuri kiufiti?
mimi mwenyewe nilikuwa najijua. Unajua mimi kwanza nikiwa vizuri najijua kabisa, da niko vizuri.
Yeah.
Umeona? Kwanza kocha kwanza yule kwanza alikuwa ni mtu fulani ambaye unajua yupo strict, yani hapendi mambo ya hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mazoezi, alikuwa anatupa mazoezi mengi unajua, alafu tulikuwa tunafanya sana mazoezi yani. Yaani unaona hata kama mechi tumemaliza mechi asubuhi ukija kutuangalia ni mazoezi tunayofanya unaweza kusema hatujacheza mechi. Kinapigwa kwanza si wenyewe kwa wenyewe. Umeona?
Na kwa nini mechi ya Simba na Yanga lazima mkakae kambi Ukerewe? Kuna nini Ukerewe?
Hatujawahi kukaa Ukerewe.
Hamjawahi, maneno ya watu tu.
Yaani maneno ya watu. Yaani mimi mbao nimecheza bwana mbao tokea napanda daraja mimi yani imeingia ligi kuu mimi nipo nayo, si ndio?
Yeah.
Yaani misimu miwili ile. Hatujawahi kwenda kuweka kambi Ukerewe kwamba sio kwa ajili ya Simba au Yanga au timu yoyote.
Maneno tu kumbe ya watu.
Ni maneno ya watu. Haijawahi tokea.
Timu ya taifa ni mara yako ya kwanza kuitwa hii ya Kenya, sio?
Ilikuwa sio mara ya kwanza.
Uliitwa kabla ya hapo?
Ya kabla hapo niliitwa mechi ya Chani Rwanda.
Rwanda.
Tunacheza na Rwanda. Tulicheza mechi moja tuchezea Mwanza, nyingine tulichezea kwao kule.
Nini umegundua kwenye national team? Au nini umejifunza au nini umegundua?
Unajua kwanza level ya national team ni kubwa sana, umeona? Kwa yani inatakiwa kwanza mtu unavoitwa unajua. Kwanza useme ni bahati unajua kwa sababu Tanzania kuna wachezaji wengi sana. Kwa mpaka mtu unaitwa ujue ni bahati, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa yani unavoitwa maana yake inatakiwa pale unaenda kupigania taifa tena. So kama klabu, ukiwa kwenye klabu ni kupigania taifa, kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana unajua. Yeah.
Na huyu bwana Mvunja Kuni kwenye maisha yenu ya mpira, wewe uko Mbao, sasa hizi mko timu moja. Huyu bwana yuko Ndanda, huyu bwana yuko Mbao.
Yeah.
Ushawahi kukumbana nayo?
Hatujawahi kukumbana.
Hamjawahi kukumbana?
Kwa sababu
Mwongo mwongo huyo.
namjua mwongo mwongo sana.
Jitu la vitu lenyewe.
Mm.
Jitu la vitu.
Mm.
Vipi ushaoa tayari?
Hapana, sijajaliwa. Sijajaliwa kuoa.
Ila shemeji yupo.
Yupo.
Okay. Kwa jinsi unavyoonekana unaonekana wewe hujawahi kupigana. Au ushawahi kupigana?
Yani muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Ushawahi kupigana?
Afu nipigana kama mara nakumbuka kama mara tatu hivi. Nikapigwa mara moja yani.
Mapambano matatu, umepoteza moja, mawili.
Nikapigwa moja. Tena moja nimepigwa kishamba sana, nilishikwa kizembe sana.
Kizembe, knockout ya kizembe kabisa.
Tumepigwa yani tunapigana, kaniwahi kanishika vidole hivi, kaniminya vidole.
Aha.
Kwa hivyo niminya vidole tu kwa nguvu, shughuli ikawa imeisha. Nikaanza kulia, nikakimbia.
Hiyo knockout kweli ya hatari, vidole tu ndugu yako.
Kaniminya vidole sana.
Mwalimu gani wa shule ya msingi ambaye unamkumbuka unamchukia mpaka leo?
Yani kiukweli
Alikuwa mnoko mnoko sana yani.
mi walimu walikuwa wanangu yani.
Wewe ulikuwa washikaji.
Wengi sana kwa sababu yani mimi nilikuwa nacheza mpira umeona, afu walikuwa wananipenda sana yani walimu. Kwa hiyo yani afu sikuwaga mkorofi umeona. Kwa walimu wengi sema tu ndo kama hivyo unaweza kukuta labda darasani sikuwa fresh sana, lakini kwa nidhamu si nini nilikuwa vizuri sana.
Nini unajivunia kwenye maisha yako ya mpira?
Ya kikubwa
Chochote kile ambacho umenunua kutokana na mpira. Chochote.
nilichonunua kutokana na mpira, kiwanja, naweza nikasema kiwanja.
Ni hela ya mpira.
Ila mpira yani kiwanja.
Kwa hiyo mpira kwa upande mwingine unaenjoy maisha ya mpira na hawe na kukera.
Hapana, yangekuwa ananikera basi ningetafuta shughuli nyingine, kwa sababu mpira naupenda kweli, ndio maana mpaka leo hii nipo naishi ndani ya mpira.
Hata wale wabeba magunia sio kama ile kazi wanaipenda, hawana cha kufanya kingine.
Mimi mpira tokea kitambo, yani tokea nipo mdogo yani. Mpira nacheza yani. Yani naupenda, nasema yani kwa nawaambia kabisa washikaji kwamba bana mimi mpira Nitakuja
Kwa maisha yako ushawahi kupika chakula nyumbani? Yaani nyumbani ukawa wewe ni mpishi?
kujipikia mwenyewe yani. Tena mimi nimejua kupika nimemaliza form 4 yani. Tena so form 4 kwamba nimemaliza tu nikajifunza kupika.
Yaani mimi nazungumzia ile home, familia ipo nini, yala
Hapana, labda kuwapikia chai. Chai.
kuosha vyombo.
Kuosha vyombo naweza nikamsaidia sister labda siku moja moja nilipokuwa home namsaidia. Unajua sister kwa sababu alikuwa anafanya kazi nyingi na nini, kwa hiyo nilikuwa namsaidia sometimes.
Sasa wewe kuosha vyombo uone kama mizinguo kuosha vyombo,
Kwa sababu niko nyumbani ile kumsaidia saidia sister kitambo hiyo, nilikuwa sio nimezingua, ni kawaida.
au sio? Kumpunguza punguza ile kazi zipungue.
Sister, alafu unajua sister alikuwa anahusika na mambo ya jiko. Kwa hiyo ukimsaidia saidia, unajua katika hata vitu kama akija tayari kula cha wote, unaweza ukaenda hata akakumegea kidogo ka.
Kwa hiyo unaonekana ushawahi kuibaga nyama jikoni.
Sana.
He, ile inachemshwa unaangalia huku unaangalia na huku hamna mtu.
Sana. Aisha ibaga sana.
Ushawahi kukamatwa?
Da. Shaukamatwa.
Red handed hivi unafunua lile jungu ndo masa anatokea.
Nimeweka mfukoni.
Nyama mtia mfukoni. Yaani wewe unavyoibaga kwamba nyingine unazitia mfukoni. Sio moja tu.
Yaani sasa ile moja lazima ni ile nyingine niweke mfukoni nikapigie sehemu.
Uungui.
Sasa ndo mwizi tena unajikaza.
Bwana, unamsikia Maganga huyo? Janga lake kubwa alikuwa anaiba sana nyama jikoni basi ya Mungu. Lakini ni mambo ya utoto. Hizi story ni za utoto. Sio sasa hivi na akili yake timamu hapa ni kwamba mambo hayo anayafanya. Hapana. Kwamba kwenye utoto kila mtu alikuwa na matukio yake. Hata mimi mwenyewe mwezi mtukufu Ramadhani nilikuwa naenda chooni na kunywa maji ya chooni yani. Alafu nafanya hivi nikija huku nje nimefunga. Lakini utotoni, sio sasa hivi. Huyu bwana yeye alikuwa anabega nyama nyingine anaweka mfukoni. Siku ile kama uliokamatwa ilikuwaje?
Mimi si ndo kama hivyo, nimekuja nimecheck shoulder left, nimecheck shoulder right, nikaingia jikoni. Sasa kumbe bi mkubwa sio kwa nishtukia, sio kwa ni vipi. Sasa mimi nimeingia nimefungua zangu chungu kile, sasa nimetoa mfuniko ile, nimechukua nyama. Naanza kula moja, nikasikia mtu kama anakuja. Ile kutoka hivi simuoni mtu, kumbe ashakuja kabana sehemu. Umeona?
Akuchungulia tu.
Sasa ile ya kwanza nikaipiga fast, sasa nikasema ngoja nichukue nyingine sasa ni
Ya mfukoni uondoke nayo.
nikachukua ile nachukua sana naweka mfukoni, huyo hapa.
Wewe unaweka nini mfukoni?
Ni nini hiyo? Kaambia hamna, mimi nilikuwa najikuna kuna sio nini mkono. Sasa natoa huo mkono basi mfukoni. Kaambia mimi bado pananiwasha sio nini. Umeona? Kanishika sikio hilo. Kaniminya sana sikio.
Na ndo ukaacha.
Sikuacha.
Ukuacha?
Sikuacha, sio ndio kwa tabia yangu. Sikuacha yani.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ikipikwa nyama lazima wafunge milango yote labda.
Yaani ilikuwa ikipika mara nyingi anakuwepo jikoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa navizia tu, akitoka ndio naingia.
Asiende hata kumwaga maji nje.
Ameumia. Yaani anaweza kaenda hata nikaichukua nikaifunika sehemu, baadaye nitakuja kuichukua.
Bana, winga gani ambayo anakusumbua? Hawezi kuwa wote. Na haiwezekaniki akakosa hata mmoja ambayo wewe kidogo
Yaani siwezi nikamtaja mtu, lakini kuna mawinga fulani ambao hawatulii. Umeona?
kuyupo.
Amekuja huku, ameshuka, ameenda chini kabisa, amerudi, umejua?
Wala wanasumbuaga sana.
Wanasumbua sana. Kwanza mtu yote labda awe striker, awe winga kama hivyo ulivyosema, ambaye hatulii, da anasumbua, unajua. Kumkaba anatakiwa akili sana na wewe mwenyewe uwe makini. Sababu kidogo tu amechomoka inakuwa tena majanga.
Hii ni Soka Kijiweni, niko na Maganga ndani ya Mwanza, furubaka ya Singida United. Ila akacheza sana Mbao kwa kazi kubwa, akapigana mno. Ni mtu mmoja ambaye mstaarabu sana akiwa nje. Hata unaona hapa nilipo hamna watu, hamna nini, ndo maisha yake. Yani ni mtu ambaye amekulia sana kwenye maisha ya kidini dini.
Na usifikiri Soka Kijiweni kila mtu lazima kuwe na kundi la watu. Hapana, mimi siekti maisha alivyokuwa yeye, maisha yake tunaishi na hivyo hivyo. Maganga haya ndio maisha yake, sio mtu ambaye kukaa sana watu kwenye mavijio nini, kwa sababu hivi kidole chake hivi asagadi hivi, ile kufanya hivi hafanyi. Yeye ni mtu ambaye hata fanya, unaona hapa ndani hapa ana rozari yake mwenyewe kaiweka ndani muda wote. Chumbani kwake kwanza kuna Biblia muda wote anapata pata tu. Bana, hii ni Soka Kijiweni. Kwa leo tumeishia hapa. Nafikiri umemsikia Maganga kwamba alikuwa mgonjwa wa kuiba nyama kabla haijaiva. Ushanifahamu bwana? Sasa sijui ile kupa anakuwa inatafunika vipi sijui. Hiki ni kipindi ambacho unapata story nje ya maisha ya mpira. Ushanifahamu bwana? Soka Kijiweni, Jamal Abbas midfield line, midfield bamia. Midfield mwenye ambaye ana akili nyingi. Ushanifahamu eh? Kwa siku napiga pasi hata 300 kwenye mechi moja. Chao.